Kuna huyu mtoto ambaye anaitwa Gabriela kutokea nchini Burundi. Amekuwa maarufu sana sasa hivi mtandaoni kwa namna ambavyo muda wote anafurahi. Yaani ukiangalia tu muda wote kako na furaha, na anapenda sana kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali. So miongoni mwa nyimbo za wasanii ambazo amekuwa akiziimba ni nyimbo za Joel Lwaga. Na baadhi ya mashabiki baada ya kuona moja ya clip ambayo alikuwa akiimba wimbo wa Joel Lwaga, wakawa wamemtaka Joel afanye kitu walau kumpa furaha zaidi huyu mtoto, kwa sababu ni shabiki, so angeweza kufanya chochote kitu walau kumsaidia, kwa sababu ukimwangalia hapo ni mlemavu, hana mikono. So Joel Lwaga akawa amesikia hili na akasema kwamba anaanzisha kampeni ya kumchangia huyu mtoto ili waweze kumwekea mikono bandia. Hii ni huduma ambayo Joel Lwaga aliwasiliana na hospitali ya CCBRT iliyoko hapa Dar es Salaam pale Msasani, na wakamwambia kwamba gharama kila kitu kuwekea mikono na vitu vingine ni milioni 7 na zaidi kidogo hapo. So Joel Lwaga akawa ameanzisha hiyo kampeni ya kumchangisha ama kuchangisha pesa ili aweze kufanikisha walau kufanya kitu kwa huyu mtoto. So michango imekuwa ikiendelea, lakini kuna changamoto ambayo imekuja kutokea hapo katikati kwamba inaonekana mikono ya mtoto mwenye umri kama wa Gabriela ni ngumu kupatikana. So ikabidi waagize nje. Wamefanya huo utaratibu kuagiza Ujerumani, na kampuni hiyo ambayo wameagiza wanasema kwamba mara nyingi huwa watengenezi hivi vifaa kwa ajili ya watoto wadogo. So ina maana wame press order watengenezewe maalumu kwa ajili ya Gabriela. So kuna mabadiliko kidogo ya gharama, kwa maana ya kwamba jumla ilikuwa ni milioni 7 kwa maana ya gharama za kuwatoa Burundi, kuwaleta hapa Tanzania, kutibiwa, mpaka kukaa siku zote ambazo watakuwa wanatibiwa, walikuwa wamefanya approximation ni milioni 7 na kidogo hapo. So Joel Lwaga ametoa update kwa wale ambao wanamfuatilia tangu ameanza hii kampeni ya kumsaidia huyu mtoto. Leo hii amekuja kuweka update hapa akieleza wamefikia wapi so far, na alichokifanya ameshare tu moja ya video za huyu ni head of rehabilitation department pale CCBRT, na hapa anaeleza namna ambavyo wamekuwa wakipata changamoto kwenye kutafuta vifaa vya Gabriela, lakini tayari wameshafanikiwa kupata huko Ujerumani na gharama tu ya vifaa peke yake ni shilingi milioni 5. So Joel ameandika muhimu update kuhusu baby Gabriela. Mpaka sasa kiasi cha fedha kilichokusanywa jumla kabla ya matumizi ni shilingi milioni 7,912,800. Tayari gharama zote za safari ikiwemo tiketi za ndege na vibali zimeshalipwa. Hatua inayofuata ni kufanya malipo kwa ajili ya components material kwa ajili ya utengenezwaji wa mikono hii size kwa mtoto. Swipe left hapa ameweka pia tayari hizo document ambazo zinaonyesha kampuni waliotumia kuagiza na mambo kama hayo. Lakini pia ameendelea akisema kwamba kutoka kwa wakala wa kampuni hiyo ya Ujerumani aliyoko Nairobi, Kenya, inaonyesha gharama za material. Hivyo gharama ya matibabu imekuwa juu maradufu zaidi ya ile ya awali ambayo ni ilikuwa milioni 3 tu peke yake. Material pekee yatagharimu zaidi ya milioni 5. So hapa kwenye hii milioni 3 ilikuwa ni gharama za matibabu. Ilifikaje kwenye milioni 7? Hizo milioni 4 zilikuwa ni gharama za safari, ticket na nini, lakini pia maisha, kuishi hapa Tanzania kipindi chote hicho walikuwa wamefanya hiyo approximation kwamba jumla iwe milioni 4, so ikawa inatengeneza hiyo jumla ya milioni 7. So hapa anasema mabadiliko yametokea kwamba material peke yake ni milioni 5.5 kabla ya matibabu. Hii haitatuzuia kufanya zoezi hili. Naamini mimi na ninyi tutalifanya na tutalimaliza salama na tutagusa maisha ya mtoto huyu. Namba za kuchangia kwa wewe pia ambaye utakuwa umeguswa unataka kufanya kitu kuhusiana na matibabu ya Gabriela, basi namba za kutuma pesa ni 0716747597. Hiyo ni kwa wale wa Tigo Pesa. M-Pesa ni 0762702393. Majina yatakuja Joel Lwaga. Unaweza ukaweka alama ya jumlisha 255 kama uko nje ya Tanzania. Lakini kwa njia ya benki ni CRDB ambapo account number ni 0152452332 900 na jina linakuja Lwaga Joel Azaria. So fanya hivyo kusupport matibabu walau kuweka furaha na tabasamu zaidi kwa mtoto Gabriela, ambapo sasa hivi gharama zimebadilika kutoka kwenye milioni 7 sasa imepanda kwa sababu vifaa peke yake vinahitajika milioni 5. So milioni 5 ndo inayopelea hapa. So far zilikusanywa milioni 7 na point hapo point 9. Kwa hiyo ina maana bado milioni 5 hiyo kwa ajili ya kununua hivyo vifaa ili viweze kutengenezwa Na kuletwa Tanzania pale CCBRT Msasani ili Gabriela aweze kupewa ama kuwekewa hiyo mikono bandia. Shoutouts kwa Joel Lwaga kwa sababu huyu mtoto anaimba nyimbo za wasanii wengi sana, lakini Joel akaguswa na kuona anaweza kufanya kitu kwa ushawishi alionao, umaarufu alionao, akakusanya mashabiki zake na watu ambao wanampenda, wakaungana kwa pamoja kuweza kumsupport huyu mtoto. So na wewe pia unaweza kuwa sehemu ya baraka hizi kwa kufanya hivyo, kuchangia chochote kile, 100, 200, 1000, 500, 5000, usichukulie poa, zikiunganika zikawa nyingi zitafanya kitu, au sio? Mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get